Wewe niwaulize kijana. Wewe kwanza umesema unaitwa nani?
Mimi sinaitwa nini, naitwa nini Mark.
Na wewe kijana mwingine?
Gideon. Gideon.
Gideon nani?
Gideon tu.
Gideon. Na niwaulize kama wewe ni Mark, wewe ni Gideon, mnasikia ji kitu tunataka chakula. Na mbona mna whisper whisper?
Si hii ni mambo ya undani.
Afisa, sasa unaona hata wewe mwenyewe hutuamini, hata sisi hatujiamini.
Naenda kusaidia watoto wangu shule.
Shule, si unaona anasema tuende tusaidie watoto.
Mimi sisikia nataka watoto shule, mimi sinasikia nini bwana? Nyinyi ndio mnajua.
Ni kama amekufa hajakufa, spirit yake
Ni roho yake bado haijaenda.
Kitu kama hiyo.
hayuko in peace, like spirit yake ina roam roam.
Na kwani nyinyi ni malaika?
Sasa
Ama nyinyi ni watu wa malaika ya kuzimu?
Endeni mwambie teacher asichape watoto wangu. Mwanamke alisema watoto wangu wachapwe shule.
Mbona huyu anainama inama?
anataka kusikia anasema nini.
Si nataka kusikia anasema nini? Afisa.
Afisa anasema tutafute familia.
Mimi mambo yenu na hii. Hii maneno
Ona, anasema tutafute familia yake.
acha nipi.
Afisa, afisa.
Crew. Crew. Iko pande gani? Pale niliwacha harakisha, nataka kuona mkikuja
Kwani simu yake ilikuwa tu on?
Endeni mwambie
hapa.
Mimi sijui.
bwanangu watoto wanateseka, bwanangu ako kazi hajui kitu yoyote.
Ama alikuwa ameiweka tu hivi on ndio
Fuata tu
Ama alikuwa
wanasikia kitu tunasema.
location, fuata tu location.
anaturekodi.
Labda alikuwa anaturekodi.
Location.
Tafadhali saidieni watoto wangu, wapelekeni kwa mamangu.
Atia
Ona afisa, ona tumekuita utusaidie. Anataka kwenda kwa mama yake kwa sababu roho yake haiko kwa amani.
Kwa mama.
sasa mimi nibebe mwili nilipeleka kwa mamake.
Ati tukupeleke kwa mama.
Wewe ndio authority.
Watoto wangu hawajakula kutoka asubuhi, endeni msaidie watoto wangu.
Kwa nini hawajakula?
Huyo mama alisema watoto wangu wasikule shule, walimu wamchape. Watoto wangu wanahangaika.
Anasema watoto wake wanateseka.
Sasa huyo mama mwenye alikumaliza.
Huyo mama mwenye alimaliza ni bibi mkubwa.
So watoto wanahangaika kwa shule.
Alienda kaambia teachers wachape watoto wasiwape chakula. Watoto wangu ni wasumbufu.
Kwani huyu anaongea naye?
Na ni ukweli wanasumbua.
Wasumbua, watoto wangu ni wapole wote.
Mbona unaangalia juu?
Ni upepo.
Na wewe unanishika nini matako?
Hapa, mbona unaangalia juu?
Kwani wewe unakwanga mende?
Ama kuna kitu mnarusha kutoka juu? Eh?
Tafadhali endeni shule, endeni shule, endeni shule, msaidie watoto wangu, endeni shule.
Ni upepo. Umeona ile kitu huko juu? Ona ile ya black wewe.
Wewe.
Ona ile kitu ya black wewe.
Msiende, msiende, endeni shule, msaidie watoto wangu.
Afisa amesema tusaidie mtoto wake.
Eh? Kwani nyinyi mbona mimi sisikii? Nyinyi mnasikia aje? Mbona nyinyi mnasikia? Mimi sisikii kitu.
Fungua masikio ya ndani.
Ambia polisi mwenye aliniua kuko kwa nyumba, nasikia raha na mimi nahangaika.
Ya ndani ni gani?
Na sasa alikuwa anataka maji. Afisa, una maji kwa gari?
Utapatia aje kitu imekufa maji bwana? Kwani nyinyi kama mnanipima, si ndio? Kwanza wewe unanipima sana, si ndio?
Ona afisa, mimi
Wewe
Ngoja.
ona.
kaa chini, enda chini, enda chini, enda chini, enda chini.
Sawa. Sawa, sawa.
Haraka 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 haraka.
Nisaidieni, hapa ni baridi, hapa ni baridi.
Ni yeye anasema si mimi.
Si jamani.
Nyinyi mnanipima.
Haya.
Nasikia baridi, mwambie nasikia baridi hapa.
Sasa wewe unasikia baridi na umefungishwa na blanket.
Nani mimi nasikia baridi?
Si wewe.
Si wewe.
Nani anasikia baridi?
Si mwili.
Mwili nasikiaje baridi bwana? Nyinyi hapana wewe. Hii wewe uko wapi bwana?
Niko njaa, sijakula kitu yoyote.
Hebu shikilia hii mjonte hapo.
Lakini saidieni chakula.
Ati kwa barabara. Fanya haraka bana, fanya haraka bana, fanya haraka bana. Hii maneno hapa ni ngumu. Watu hawa vijana wanaongea na mwili.
Nisaidieni, akisaidia familia yangu, saidia familia yangu.
Ni mwili inaongea na sisi afisa.
Bwanangu hajui kitu yoyote, ako kazi, watoto nao wanahangaika.
Bana harakisha, harakisha, harakisha.
Afisa, ni mwili inaongea na sisi.
Mwili naongea jina mwili ipumui. Hata naogopa kushika hiyo mwili.
Si.
Naweza mbona mimi hizo zingine naendanga na aziongei?
Ii.
Hata yenye imekufa tu saa hii haiongei.
Peleka watoto kwa mamangu, pelekeni watoto kwa
Hii inaongea aje? Nyinyi mnasikia aje?
Hata sisi hatujui.
mamangu.
Mama yako ako pande gani?
Mamangu ako Nairobi, pelekeni watoto wangu kwa mamangu.
Sikia huyu.
Na nani ako Nakuru eh?
Ni bwanangu na bibi mkubwa.
Mimi sina mtu Nakuru. Nani ako Nakuru? Mimi siko Nakuru. Mimi si niko hapa.
Mama yake ako Nakuru.
Nyinyi mnajua mama yake ako Nakuru?
Ametuambia.
Hapana, mimi mambo yenu mimi hapana.
Sasa si afisa, si mwili huu ndo ametuambia mama yako ako Nakuru.
Na nyinyi kwanza amsikie rufu.
Mama yake ako Nairobi. Sasa si tunasikia, sasa si, tunang'ang'ana tu.
Inapotea.
Nisaidieni nitoke hapa. Nasikia baridi.
Afisa amesema waache kudunga mwili yake.
Niko njaa.
Bana, Mimi hapa sioni kama nitakaa.
Watoto wangu wananitaka.
Hii maneno hapana.
Ona afisa, acha nikueleze vizuri basi.
Ama pia nyinyi niwamalizie tu hapa crew
Ah,
Ah, Lisa,
ikuje ibebe wote.
sio sisi.
hapana, ona, sio sisi.
Sio sisi.
Unaona sisi Wasamaria mwema. Hata Mungu akiandika kwa kitabu ataandika Msamaria mwema hapo mwisho. Utaona kama utaenda binguni. Utaenda binguni. Sawa, hiyo achana nayo. Unaona huyu sisi tulimpata. Akatuambia tumsaidie. Sisi tukasema tutamsaidia kupeleka mwili yake nyumbani. Tukaambiwa tukutafute.
Juu hata mimi sitokangi hivyo rahisi kwa ofisi nashangaa ni nyinyi, kwani hiyo Mungu mnaomba ni mgani
Si
Nimechoka kulala hapa, nitoeni hapa, nimechoka.
mwenye anawatuma tu mimi rahisi cha?
amechoka.
Anasema
Tukutafute.
Amechoka wapi?
Tukisha
Wapi? Kwani nyinyi mnajua amechoka?
si tunajua afisa. Afisa, hii mambo ni ngumu, huwezi elewa.
Ololo, mama yangu.
Afisa, hii mambo ni najua hii kitu itakushangaza, lakini hii mambo
Nendeni kwetu, endeni kwetu mwambie mama yangu. Mama yangu amekaa tu kwa nyumba.
Hapana, nyinyi pia nyinyi ni kani watu wa kuzimu.
Namuona amekaa kwa nyumba na nyinyi mko hapa, watoto wangu wanateseka.
hapana afisa, hii kitu Jonte anasema nini? Hebu sikiza.
mama yake anateseka, watoto wake anateseka. Anataka tupeleke watoto wake kwa mama yake.
Mama yangu ako kwa nyumba, watoto ndio wanateseka,
Na bwana yake anatesa
Ule mama amemuua anatesa watoto wake
nisaidieni. Mama yangu ako kwa nyumba hajui anything, nisaidieni.
Mbona mimi sisikii? Bana vijana muongee haraka bana, vijana muongee.
Afisa, nimekuambia ufungue masikio yako ya ndani.
Mbona mimi sisikii?
ya ndani, si
Masikio ya ndani ni gani bwana?
kwani afisa
Na hao watu kwani
Mwanamke
amebadilika aje?
wafiki? Kwani
ananitesea
Unajua watu hukunywa
wamepotea barabara?
watoto.
mapombe zingine hata sielewi.
Mwanamke ananitesea
We, mko wapi?
Sasa tutamueleza aje?
watoto.
Eh, huku ndani ndani kabisa, ingia tu ndani ndani kabisa huku ndani. Eh, nimewakalisha chini.
Huyu afisa ako na credit aje.
Ingia ndani kabisa.
Nashangaa.
Naona watoto wangu wako na njaa shule. Naona watoto wangu venye wanahangaika. Kiendeni msaidie watoto.
We, bwana nasikia vitu.
Eh?
Sasa afisa, si ndio nakwambia utulie kwanza. Ni nini?
Eh?
Ni nini afisa?
Endeni mchukue watoto wangu shule mpeleke mama yangu. Endeni.
Hebu mniambie haraka haraka, mniambie haraka haraka.
Endeni mchukue watoto wangu.
Afisa, nini nakuuma sasa tena?
Mimi sijui. Hmm? Hata roho yangu inasimama bana.
Eh?
Hmm? We, nani amesema usimame? Kaa chini. Nimesema watu mkae chini. Lazima niwaone kabisa. Hmm?
Haya.
Mwili nasema aje? Mbona isiwaambie nani? Imesema ati nini?
Endeni muone huyu mwanamke ako kwa nyumba. Endeni huyu mwanamke anaenda kuchukua watoto shule atawasumbua.
Sasa mmekataa kuongea ama mwili pia imeziba masikio?
Endeni mchukue watoto wangu kabla huyu mwanamke waende.
Anasema mwanamke alimuua.
Endeni.
Eh.
Anatesa watoto wake.
Eh.
Twende tusaidie watoto wake.
Eh.
Tupeleke kwa mama yake.
Hey, wololo bwana. Mimi sijaiona kama hii. Hii ni mpya. Hii ni mpya kabisa. Hii a a.
Endeni muokolee watoto ama pia watakufa. Endeni muokolee watoto.
Ama nyinyi mnanipima.
Hapana afisa.
Afisa, sasa tukutoe huko ofisi huko kuote, tukulete hadi hapa ndani.
Ama nyinyi mlikuja hapa ndani kuvuta bangi. Sasa bangi
Afisa, ona macho yangu. White, white nyeupe pepepe kama mbalamwezi. Mbalamwezi ni nini?
bala mwezi bwana.
Mguu. Kama nyeupe pepepe kama mbalamwezi. Ati mguu.
Si ndio mbala mwezi.
Wewe unaleta mchezo.
Pole. Macho yangu nyeupe pepepe kama mbalamwezi.
Wewe unaleta mchezo.
Mimi sivutangi bangi, hata pombe sijaionja.
Na kwani nyinyi mnajua
Huyu mwanamke anachapa watoto wangu sana.
Afisa, tulikuja kujisaidia.
Endeni msaidie watoto. Endeni msaidie watoto wangu.
Ai, yeah.
Sasa afisa, si ushughulike tujue vile tutasaidia watoto huyu mama jamani.
Hey. Hey. Sasa mnajua pale watoto wake wako
Si ndio anasema wako Nakuru kwa shule, huyo mama alimuua anawatesa mtoto, watoto wakuli, wanachwa njaa
Anasema tuende tumuchukulie watoto tumpeleke kwa mama yake.
wa Nakuru.
kwa mama yake mzazi. Na mama yake ako Nairobi.
Watoto wako Nakuru.
Mahali alikuwa anaishi na bwana.
Kwani hii spirit kwani ni gani? Nyinyi mnajua aje mambo ya hii roho?
Yeah.
Kwa hiyo ni macho ya undani na masikio ya undani.
Yaani nyinyi mnaongea na mamwili. So ambapo nikipata mwili ni watafute muongee naye. Ituambie juu kesi zingine zimesimama.
Haifanyangi kazi hivyo afisa.
Leo msikose kuenda. Endeni mnisaidilie watoto.
Amesema usitoke hapa kama hujamsaidia.
Aki munisaidie tu aki.
Hey.
Mi pia niko na njaa,
Nyinyi mmepanga kunimaliza hapa.
Ni yeye
Mwili inasema nisiende.
nimechoka.
Mwili mimi, mbona mimi si basi niambie.
amesema usitoke hapa.
Hata mimi niambie nisiende.
Amesema atakufuata ukitoka hapa bila kumsaidia.
Hey!
Anasema ile
Mwambie ende asishike huyo mama mwenye aliniua. Asimuache atembee free. Endeni munisaidie watoto wanahangaika.
Ah, hapana. Nyinyi mniambie, mbona mimi sisikii na sioni? Ama mmeweka vitu huku?
Bana, hutu mtu tulitoa wapi?
sisi ni tumetoka huko kwa police station yao.
Eh?
Yeah.
Na mna whisper nini bwana? Mbona mnaongea na sauti ya chini?
Tunasema kama tukuache uende ama Juu sisi hatuna mikono yetu hapa, mikono yetu hapa imekatwa.
Muongee. Hey, nyinyi mnaongea aje na mwili mnanipatia ripoti.
Nitoeni hapa, nimechoka kulala hapa.
Tumefika hapa ati mwili inataka maji. Naangalia mwili imeoza inanuka. Sasa tumbo hata inalia grrrr, juu hiyo harufu. Mwili inataka mchukue watoto wake wako Nakuru. Mwili inasikia baridi. Mwili sijui imeuliwa na mama. Hii yenyu hapana. Eh?
Lakini si mwili ndio inasema.
Nendeni mchukue watoto kwa shule.
Unajua afisa, tunakusaidia na investigation.
Endeni mchukue watoto wangu kwa shule.
Ndio unaona sisi tuko na uwezo fulani, ndio unaona tunakusaidia, lakini sasa wewe hutaki kuelewa. Sasa hiyo ndio shida.
Hebu isikizeni inasema aje, mniambie. Iambie iongee. We kwanza wewe uko na kofia, wewe uko na mwili. Hebu iambie iongee.
Endeni msaidie watoto wangu
Afisa, si tushakwambia kila kitu
Hiyo inaongea.
shule.
inataka.
Endeni mwambie bwanangu watoto wangu wanasumbuka.
Inaongea wapi mimi sisikii?
Si unaona anasema watoto wake wanasumbuka.
Bwanangu ajue watoto wangu wanateseka. Kimwana, endeni mnisaidie watoto wangu. Mwambie bwanangu huyo mama anatesa watoto juu yeye hana.
Moto, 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 moto umewaka.
Moto, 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 moto umewaka.
Moto gani?
Saidieni watoto wangu kabla wauliwe na huyu mwanamke tena.
Kama siku ya Pentecost, moto umewaka.
Saidieni watoto wangu.
Kama siku ya Pentecost, moto umewaka. Fire, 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 fire follow me.
Aki msiende kabla muende huko. Najua leo mnaenda kunisaidia.
Fire, fire, fire,
Anataka umsaidie.
Shindwe pepo, shindwe pepo.
fire.
Hizo ni pepo hizo.
Afande, hadi unajua kusema shindwa pepo.
Pepo ashindwe kabisa.
Sasa unasema pepo ashindwe, hautaki kutusikia. Haya.
Na mimi nimewakalisha chini, mnasema sasa saa hii ati moto moto moto.
Aki musi waste time. Aki simuende, badala mkae hapo simuende.
Mwili inataka sijui.
Endeni msaidie watoto watakufa pia hao.
Sasa tujui ni Nakuru pande gani?
Sasa sisi tulielekezwa kwa huyu, huyu sijui ama anaogo ama tumfanyie aje.
Nitawaelekeza, nitawaambia kila pahali.
Nani huyu? Afande ama huyu?
Si afande.
Nyinyi mniambie.
Lakini saidieni. Saidia watoto wangu, wapeleke kwa mamangu. Wapeleke kwa mamangu.
Aya.
Hapana. Mbona mimi mwili naona mainzi ndo hizi? Hmm? Hii kitu imekaa hapa nikaa imekaa hapa sana. Nyinyi mnaongea naye.
Mtanisaidia ama mtaniwacha hapa?
Si tutakusaidia.
Mtasaidia watoto wangu ama mtawacha wakufe?
Lazima tuwasaidie hawatauawa. Sasa tunajua tunatafuta full information tujue wako wapi ama ni aje Jovia.
Wakiuawa nyinyi ndio mtalipia.
Ah, tena ni sisi tulipie.
Nani alipie? Mimi mnasema sisi tulipie, nyinyi mlipie sijui. Kwani nyinyi mnaongea na nani?
Anasema usipomsaidia mtalipia.
Nani?
Nyinyi.
Nani?
Nyinyi.
Nyinyi nani?
Wewe.
Nyinyi. Mimi mmenileta kazi, mimi mjanileta kwa
Sasa si ndio maana ni wewe tulikuleta kwa sababu ni wewe ndio authority unaweza tusaidia.
nyinyi. Hii mambo yenyu hii lazima mtaniambia vizuri. Eh?
Lakini endeni Nakuru, endeni Nakuru saa hii, endeni, kimbieni.
Basi tusaidie.
Na wewe mbona una concentrate?
Kimbieni mchukue watoto.
Inasema nini? Hebu sema kitu inasema.
Twende nyumbani.
Nyumbani wapi? Kwake.
Kwao, kwa
Kwao, kwake. Kwao, kwake. Kwa mama yake.
nyumbani kwa nani?
Hizo ndo vitu nasikia mnasema.
Endeni kwangu, endeni kwangu mchukue watoto mpeleke mamangu.
Anamuuliza. Kwake.
Kwake.
Eh, Nakuru.
Kwake ni wapi? Wewe unajua, yani mwili inasema muende kwake Nakuru. Mwili.
Mwili.
Ama nyinyi mko vitu mwili hii yenye mimi naona kitu inaoza.
Endeni, acheni kuwaste time. Kimbieni, endeni mchukue watoto, kimbieni kabla wachukuliwe shule.
Hey, hadi harufu imeingia hata
Sasa kwao kwenyu ni Nakuru ni kubwa. Kwa Nakuru wapi?
Nakuru hapo junction.
Eh.
Junction ndo wapi sasa kwa maana?
Endeni muulizie, mtapelekwa, endeni muulizie.
nyinyi mnasema junction Nakuru. Kwani nyinyi mwili inaongea?
Sasa junction ndio ndi.
Pandeni gari, pandeni gari.
Tuna fare bwana.
Hapana.
Sasa hatuna fare, tutaenda aje mahali hatujui?
Watoto wangu wanahangaika, watoto wangu watakufa.
Ati hamuna fare. Kwani nyinyi ni akina nani?
Si inataka tuende tusaidie watoto wake na si hatuna fare afisa. Sasa
Muende msaidie watoto wa mwili.
Amesema anajua watu wa kwenyu wote.
Hapana, nyinyi mko na mambo yenu.
Afisa, ulishaingizwa kwa mix, hauwezi toroka sasa. Ni either utusaidie ama utusaidie. Ni saa hii sasa ni either utusaidie ama utusaidie.
Mwili inajua watu wetu. Nyinyi mko na majina. Wewe unasimama, nani amesema usimame?
Ah, matako yangu imechoka,
Tokeni muende, tokeni muende,
Kaa hapo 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 tu.
niko njaa.
tokeni muende. Endeni msaidie watoto wangu,
Amesema tuende.
Mtoka mimi
kimbieni, kimbia, wanaenda kumchukua
Ni nini? Kwani afisa
Afisa wewe ndo tegemeo. Afisa. Sasa huyu naye nini bana yeye?
Twende, nini msaidie watoto wangu.
Nini imefanya huyu afisa?
Sijui.
Ni nini imemfanya anatoka mbio hivyo?
Kama ametandikwa.
Labda. Sasa utafanya aje? Anasema tuende tusaidie watoto wake na sasa sisi hatujui hata junction ni wapi. Hata kama tunajua Nakuru tunaweza tunaenda na nini?
Max imeanza tena.
Watoto wangu wanaumia kwa hiyo mkono ya huo mama. Endeni mumsaidie, endeni msaidie watoto wangu. Endeni mwapeleke kwa mzazi wangu.
Umesema mama yako ako Nairobi.
Ako huko Nairobi.
Sasa tufanye hivi, tuanze na mama yake.
Sasa utata
Ni nini? Wewe kwa hapo umekunywa busaa hapa ndio unaanza kunini hapa.
Sasa mama yake tutatoa wapi mama?
Tutafutia hapa Nairobi.
Mama yake, listen, mama yake tukitafuta ako Nairobi. Watoto wake wanateseka. Tukitafuta mama yake, tutapeleka
Umeona hiyo story vile ni ngumu. Na unajua anasema ule mama wa kambo anatesa watoto wake shule, watoto wanapigwa, watoto wanawekwa njaa. We need to rescue the kids too. As we are figuring out on how to rescue the body. Unaona?
Sasa huu mtume alituambia tutafute ule ofisa. Ofisa aradi. Ingekuwa ofisa anaweza sikia, ingekuwa sawa. Yeye asikii. Sasa sisi tutapelekana na yeye aje sasa?
Endeni kwa mama yangu atawapeleka penye naishi. Endeni kwa mama yangu, mimi siwezi toka hapa. Endeni kwa mama yangu.
Sawa. Mama yako atatupeleka penye unaishi. Na wewe nani atatupeleka kwenye mama yako anaishi?
Mama yangu ako hapo Nairobi.
Na Nairobi ni kubwa ba.
Unaona hii mambo ni complicated sana. Eh? Wewe tunafaa tuende na hiyo system to system. Na umesikia huyo msema amesema hapa ati hawezi toka hapo. Unajua mimi hufuata vitu vizuri sana. Hebu rudie hiyo statement. Kitu inaniambia tu arudie. Ati
Siwezi toka, siwezi toka hapa. Endeni muangalie mamangu Nairobi, awapeleke kwetu mchukue watoto wangu. Hao watoto tu wanateseka. Endeni mchukue watoto.
Na sasa Utazikwa aje kama huwezi toka hapa?
Mnaweza nizika lakini siwezi toka, spirit yangu imekwama hapo, mama amenifunga.
Huyu mwenye alikuwa amekufunga hapa.
Oh, mama mkubwa amenifunga, hataki nitoke hapa, anataka kunitesea tu watoto.
Kwani ni dunia gani yenye tunaishi John? Sasa yeye amefungiwa hapa. Anasema tule mama amefungia hawezi toka hapa ndo atese watoto.
Unajua tunaweza kuwa tunafikiria hivi na maybe kuna guys, if you have any ideas on how we can sustain this case, juu kwa sababu sisi pia sijui hata tuanze wapi tuende wapi. We were given DCI, aelewi yani na huyu, all those things. Mutueleze kama uko na idea yenye inaweza tusaidia. We were also told do not involve the authorities.
Yeah.
Authority mmoja tumealawiwa kuinvolve authority, sijui anajikuna ama ametandikwa, by the way, ametandikwa.
Lazima. Ni kama Hizo ai hizo ni za kutandika.
Endeni kwa mamangu, mamangu ajue watoto wangu wanateseka, mamangu ajue hata nimeuawa. Endeni kwa mamangu.
So if you have any option tusaidie kufikiria.
Yeah.
Sisi pia tuna struggle. Tukisema ni kwenda Nakuru, we do not have a car.
Yeah.
We do not have a means or any way ya kukimbia.
Yes.
We do not have anything. Saa hizi we are struggling. We are we
Sasa wale wengine wamepotea njia. Kwani njia iko wapi hapa? Njia iko wapi?
Huko.
Wapi huko?
Sio huko penye umetoka.
Huko hakuna njia.
Njia iko huko kwani sasa tunanyonga huyu.
Nimeenda najirudisha na napata hapa. Yeye ndio rais. Wewe uko na mwili unaweza nishika.
Sasa mimi ni rahisi, si ungeuliza tu njia iko wapi?
Hapana.
Lazima ungeniweka chini hivyo.
Kwani hii mwili iko na nini?
Afisa, kwani nini nakusumbua?
Hapana, nimeenda, nimefika, najipata tena niko hapa.
Tena umejipata kwani hey. Sasa umejipata aje? Kwani
Afisa, mtu anaulizanga polepole. Umekuja unanivuruga nadhani ni mapepo tena. Sawa, tutakupeleka.
Sawa, haina shida.
Hebu simama, simama.
Sasa haya.
Songa huko.
Sasa huko si penye njia iko.
Mbona najipata hapa?
Kwani umeenda umejipata hapa tena?
Nimeenda huko narudi najipata hapa.
Hey.
Mumeniweka kwa mambo gani?
Mimi si nilikwambia hakuna pale utaenda kama hujamsaidia.
Sasa itabidi umemsaidia.
Sasa nitakaa hapa.
Utabidi umekaa hapa umsaidie. Hiyo kitu tunahitaji itamsaidia.
Nyinyi mtaniambia. Mtaniambia hapana. Ni nini mwili iko nayo?
Hatujui.
Mwili iko na nini?
Hatujui.
Mimi siwezi kuwa kwa kesi yenye naenda najipata pale.
Hebu umepitia njia gani?